Sema magonjwa yoyote ya kiroho yanayoishi ndani yangu ili kuua ustawi wangu, sema leo ng'oka, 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 ng'oka kwenye nafsi, kwenye roho, kwenye mwili, kwenye uchumi, kwenye maisha. Sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka. Anza kung'oa magonjwa yote, anza kung'oa magonjwa yote ya kiroho, magonjwa yaliyopandikizwa kwenye nafsi kupitia vyakula, kwenye ndoto, kupitia vyakula ulivyokula, yakadhoofisha nafsi yako, yakaua ustawi wako, yakaua kampuni yako, yakaua hayo magonjwa yaliyoua kampuni, yaliyoua hatima, yaliyoua destiny yako. Leo yanaachia, leo yanaachia, leo yang'oe kila mahali, yaondoe kila mahali, yatoe kila mahali, yatoeshe kila mahali. Magonjwa yaliyoua hatima, yaliyoua ustawi wako, yaliyoua hatua zako, yaliyoua kesho yako, anza kung'oa kila moja, anza kung'oa kila mmoja yalikopitia kwenye ndoto, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Anza kuyang'oa kila mahali, ng'oa kila mahali. Natamani wa mama wanaong'oa, wa baba wanaong'oa magonjwa, magonjwa ya kiroho katika ulimwengu wa roho, yaliyotumwa kwa maneno, yaliyopandikizwa madhabahu za giza, yaliyotumwa kutoka mahali popote yakakufuata wewe ili kudhoofisha ustawi wako, ili kuua hatua zako, ili kuua nguvu zako, kuua umiliki wako. Kataa sasa, kataa sasa, kataa sasa, kataa sasa, kataa sasa, kataa sasa. Yang'oa magonjwa. Yes, ng'oa kila magonjwa, ng'oa kila magonjwa. Huo ugonjwa ulioua ustawi wako, magonjwa yaliyotumwa kwa njia ya maneno, kwa njia ya manuizi, yakadhoofisha ndoa, yakaua ustawi wa ndoa, yakaua ustawi wa kampuni, yakaua ustawi wa shule, yakaua ustawi wa elimu, yakaua ustawi wa maisha. Ng'oa kila moja. Yes, yes, yes. Ondoa hayo magonjwa, ondoa hayo magonjwa. Pigana nayo, shindana nayo, shindana nayo, shindana nayo. Hayo magonjwa yaliyokudhoofisha, hayo magonjwa yaliyokudhoofisha, magonjwa yaliyodhoofisha ufahamu, yaliyodhoofisha ufahamu wako, yaliyodhoofisha ustawi wako, yaliyodhoofisha hatua zako, yaliyodhoofisha jina lako, yaliyodhoofisha maisha yako. Hayo magonjwa aina fulani yaliyopewa jina kwa ajili yako, yaliyopewa jina lako, haya ng'oa kila mahali, ng'oa kila mahali, ng'oa kila mahali. Tamka hatua zako, tamka yaachie hatua, yaachie hatua zako, yaachie mikono yako, yaachie maisha yako, yaachie ndoto yako, yaachie huduma yako, yaachie madhabahu yako, yaachie anga lako, anga la mafanikio, anga la kuongezeka, yaachie jina lako, yaachie biashara yako, yaachie hatua zako. Omba kwa bidii. Yes, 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 yes. Katika jina la Yesu Kristo sema amen. Haya magonjwa unayoona mwilini yana majina ya kuua mpaka uchumi. Wanasema kuna kansa ya kiroho inayolenga vitu na sio mtu. Kuna presha ya kiroho inayolenga vitu na sio mtu. Ndio maana kuna watu kila vitu vizuri viko vina pressure, haviwezi kukaa, haviwezi kutulia. Vina sukari, vina malaria. Sema kuanzia sasa ninang'oa kansa ya kiroho, ninang'oa pressure ya kiroho kwenye mafanikio, kwenye uchumi. Sema wewe kansa ya kiroho kwenye maisha, kwenye hatima. Sema ng'oka, sema ng'oka. Kansa ng'oka, pressure ng'oka, sukari ng'oka, UTI ng'oka, amiba ng'oka, malaria ng'oka.
Amiba, ng'oka. Malaria, ng'oka.
Sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka.
Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Kuanzia sasa kila madhabahu iliyozalisha magonjwa yakawa juu yako, wakawekewa magonjwa ya kutokufanikiwa, magonjwa ya kutokuweza kuomba tena kwenye maisha yao, magonjwa ya kutokusimama tena katika ustawi, Yale magonjwa yaliyomtoa Adam kwenye bustani ya Eden, hayo magonjwa kuanzia saa hii ninatamka malaika waondoke nayo. Natamka watu waachiliwe. Natamka kila mtu aachiliwe. Natamka wamama waachiliwe. Natamka watu wazuri kwenye maisha yao waachiliwe. Ninatamka watoto wao wazuri waachiliwe. Mawazo mazuri ya watoto wao yaachiliwe. Na ndoto zao ziachiliwe. Kuanzia saa hii, kwa jina la Yesu Kristo, lile jeshi la malaika la mwezi wa 10, ile nguvu ya mwezi wa 10 ishuke saa hii, ikaondoe kila matatizo, kila changamoto, kila umaskini, roho ya kuishia njiani, mikosi na balaa, huzuni zote, machozi yote, magonjwa yote, kuanzia saa hii yakaondoke. Karoni hapo kuna jeshi la malaika la ajabu siku ya leo. Mungu akaondoke na matatizo ulionayo, uliyoyabeba. Mwingine miguu inawaka moto, mwingine tumbo kila siku linauma, mwingine kichwa kinauma, mikono inawaka moto, inawasha. Nataka niongee na hicho kilichoua ustawi wako, kilichoua ustawi wako kazini, ule uwezo uliokuwa nao leo umepotea, leo umepotea. Nataka Mungu arudishe uwezo wako leo. Tulia mbele za Bwana hapo, inua mikono yako, sarenda mbele za Bwana, Mungu atende. Naona nguvu ya ajabu saa hii, mnaenda kukombolewa sasa. Maandiko yanasema mliuzwa kwa fedha na nyinyi mtakombolewa bila fedha. Mliuzwa kwa sadaka, mtakombolewa bila sadaka. Yes. Huyu aliyeharibu hatima ya watoto wako, huyu aliyeharibu hatima ya watoto wako, aliyeharibu ndoto yako, akaweka magonjwa ya ajabu kwenye kizazi chako, akaweka magonjwa ya ajabu kwenye kampuni yako. Sasa naenda kuachia saa hii, jiandae hapo. Achilia uweza saa hii. Achilia nguvu kuanzia saa hii. Ishuke juu yao. Ishuke ndani yao. Ishuke ndani yao. Ishuke juu yao. Kuanzia saa hii. Jiandae hapo, naenda kuguswa hapo. Nguvu ya Mungu itakugusa hapo uliposimama. Kila kitu kinaenda kuachilia. Kila kitu kinaenda kufunguka. Kila kitu kinaenda kuachiliwa kwenye maisha yako. Sema kuanzia sasa. Sema naachiliwa. Sema naachiliwa. Kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Inua mikono yako, tulia mbele za Bwana. Baba, uishie milele. Watu wako waachiliwe sasa kwa nguvu, waachiliwe kwa moto, waachiliwe kwa moto sasa. Mahali walikoshikiliwa, mahali walikofungiwa, mahali walikoshikiliwa na nafsi zao, kuanzia sasa natamka waachiliwe. Walikoshikiliwa kwenye mitaa wanakoishi, walikoshikiliwa kwenye kijiji walikozaliwa, kwenye mitaa walikozaliwa, walikoharibiwa ustawi wao, wakaingiziwa magonjwa ya uharibifu, sasa wanaenda kuachiliwa na watoto wao, wanaenda kuachiliwa na magonjwa yao, wanaenda kuachiliwa saa hii, wanaenda kuachiliwa saa hii. Jiandae hapo saa hii, nguvu inakuja hiyo, nguvu inapita hapo, nguvu inapita hapo, nguvu inapita hapo. Jiandae, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari. Yes, uliyechukua ustawi wa hiyo mama, kuanzia saa hii nguvu inapita saa hii. Uliyechukua ustawi wake, kuanzia saa hii naachilia nguvu. Kwa mara ya kwanza naachilia, Malaika waanze kupita kila mahali, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Achia. Achia huyo mama, achia huyo kaka, achia huyo kijana, achia huyo Efi, achia huyo Lydia, achia huyo Neema, achia huyo Priska, achia huyo Efi, achia kila mmoja saa hii. Hiyo nguvu ipite kila mahali, wote waachiliwe kila mahali. Achia mikono yake, achia hatua zake, achia jina lake, achia kampuni yake, achia uzao wake, achia nguvu zake, achia umiliki wake, achia hiyo mikono aliyong'ang'ania. Kila kitu kiachiliwe, kila kitu kiachiliwe. Moto kila mahali, moto kila mahali. Uliyezika jina lake, uliyechukua ustawi wake, sasa achia kila mahali. Uliyemnyang'anya ndoa hiyo mama, uliyechukua ndoa yake, ustawi wa ndoa, natamka achia kila mahali. Ustawi wa kampuni, hilo jina la biashara, inua mikono yako, jina la biashara ambalo limefungwa kwenye maisha yako, sasa natamka liachiliwe. Natamka liachiliwe saa hii. Natamka liachiliwe saa hii. Uliyefungua biashara ikafa mtaani, uliyefungua biashara ikafa mtaani, jiandae hapo, unagusa uliposimama hapo. Jiandae, unagusa uliposimama hapo. Hiyo biashara iliyokufa inafufuka saa hii. Hiyo biashara iliyokufa inafufuka saa hii. Inafufuka saa hii. Inafufuka saa hii. Kwa jina la Yesu Kristo. Uliyeua ustawi wake ndani, alikuwa na jina kubwa, leo limezimika. Huyo mwenye jina kubwa lililozimika huyo, leo nalifufua. Leo nalifufua. Nalifufua leo. Narudi kwenye tarehe yako ya kuzaliwa, siku ya kuzaliwa, jiandae hapo. Hiyo tarehe yako ya kuzaliwa uliyonyang'anywa, mwezi wa kuzaliwa ulionyang'anywa, mwaka wa kuzaliwa ulionyang'anywa, kuanzia saa hii wewe na watoto wako mnaenda kuachiliwa. Mnaenda kuachiliwa. Mnaenda kuachiliwa. Huyo mtoto aachiliwe. Huyo mtoto wake aachiliwe. Hiyo nguvu inashuka kwa mara ya kwanza, ya pili inashuka, ya tatu inashuka, ya nne inashuka, ya tano, ya sita, ya saba. Chia jina lake. Chia kila kitu. Ustawi wa jina lake. Kila alichokifanya alifanikiwa, lakini leo vimekufa vyote. Hilo jina liachiliwe. Hilo jina liachiliwe. Hilo jina liachiliwe. Ustawi wa jina lako. Ustawi wa jina lake. Alikuwa na akili shuleni. Akili inaachiliwa mtoto wako. Akili zako zinaachiliwa. Fahamu zako zinaachiliwa. Ufahamu wako unaachiliwa. Akili zako zinaachiliwa. Mwili wako unaachiliwa. Kila kitu kinaachiliwa. Yes. Malaika wanaorudisha ustawi. Wanaorudisha ustawi kwenye mikono, kwenye ufahamu, kwenye akili. Sai watoto wako waachiliwe. Kila kitu kiachiliwe. Ustawi uachiliwe saa hii. Ustawi uachiliwe saa hii. Yes. Uliyeua ustawi wake, uliyeharibu ustawi wake, kuanzia saa hii achia. Kuanzia saa hii achia. Kuanzia saa hii achia. Kuanzia saa hii achia. Hiyo mikono iachiliwe. Huyo kaka achiliwe. Na mtoa Kagera, na mtoa Moshi, na mtoa Singida, na mtoa Mara, na mtoa Musoma, na mtoa kila mahali, na mtoa Mwanza, na mtoa Magu, kila mahali achiliwe. Kwa jina la Yesu Kristo. Walipozika ndoto yako, hawataizika tena. Hawataishikilia tena. Hawataifunga tena. Hawataifunga tena. Yes. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema kuanzia sasa ustawi wa hatima yangu, sema njoo. Ustawi wa hatima yangu, sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Yes. Yes, nyosha mikono yako hiyo. Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yetu, lakini mikono ilishabadilishwa hiyo. Anasema atabadilisha kazi ya mikono yetu, Mikono ilishahamishwa, ilishachukuliwa. Yes. Hiyo mikono iliyochukuliwa, ustawi wa hatima yako, ustawi wa kazi ya mikono yako uliochukuliwa uachiliwe saa hii. Hiyo mikono yake iachiliwe, iliyobadilishwa, iliyogeuzwa ukapewa miti, ukapewa miti. Hiyo mikono iachiliwe saa hii. Simama juu kila mmoja. Hiyo mikono yako nene inageuzwa. Nyosha mikono yako mbele za Bwana. Nyosha mikono mbele za Bwana. Mungu mwezi wa 10 agize malaika wanasababisha vilele vikaonekana. Kuanzia sasa mikono ianze kuonekana, ianze kukamata fedha, ianze kumiliki vitu vya thamani, ianze kupokea fedha kwenye akaunti. Wale wanafunzi waanze kulipa, wazazi waanze kulipa, waanze kutuma fedha. Hebu tikisa mikono yako hiyo. Tikisa mikono yako mwezi wa 10, malaika waibadilishe, wakurudishie mikono yako iliyofichwa kijijini, iliyofichwa kwenye chungu, iliyofichwa kaburini, iliyofichwa kwenye drawer, kwenye kabati. Tikisa kwa nguvu. Yes. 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 Hiyo mikono iliyobadilishwa, hiyo igeuzwe saa hii. Moto upite kila mahali. Moto upite kila mahali. Moto upite kila mahali. Wasaidie, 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 wasaidie. Mikono iachiliwe kila mahali. Mikono isiachiliwe kila mahali. Mikono ilikoshikiliwa kwenye kabati, kwenye drawer za watu, kwenye fedha, kwenye shilingi 100, kwenye silver, hiyo mikono inageuzwa, hiyo mikono inabadilishwa. Sio mikono yake, sio huyo mama, sio huyo kaka, sio huyo binti, sio huyo mama, sio kijana. Hiyo mikono iachiliwe, iachiliwe kwa moto. Natuma sumaku, natuma sumaku inaitoa ilikozikwa kijijini, kwenye hiyo shilingi 10,000 uliyompa, 5,000 uliyompa, 5,000 uliyompatia. Mikono inaachiliwa, mikono inaachiliwa. Yes, hatua zake zinaachiliwa. Si hatua zake, si hatua zake. Mwezi wa 10 achia, mwezi wa 10 achia, achia huyo kaka. Na mtoa Muleba, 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 Muleba inamwachia, Karagwe inamwachia, Ngara inamwachia, Rwanda inamwachia, kila kitu kinaachia, Uganda inamwachia, Tanzania inamwachia. Iachiliwe ilikoshikiliwa popote, ilikofungiwa popote, hiyo inaachiliwa. Kwa mara ya kwanza inaachiliwa, ya pili inaachiliwa, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, kila kitu kiachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu.